Kazi sio sahihi. Hatujanunua Tata kwa ajili ya kubeba wafanyakazi kwenda kazini na kurudi nyumbani. Ile Tata iko kwa ajili ya matumizi ya halmashauri. Tunapata misiba, watumishi wanataka kupeleka misiba kwao, lakini tuna shule ya msingi ya Marum inahitaji gari la basi ya kupeleka watoto nyumbani. Kwa hiyo hatukuleta hili basi kwa ajili ya hii shughuli. So sijui. Lakini maamuzi ya kununua gari la mkurugenzi, taratibu zinajulikana. Taratibu wa kwanza, mnaomba kibali kwenye ofisi ya waziri mkuu. Na ofisi ya waziri mkuu inakupa jibu kwamba hilo gari kama mnaenda kununua, kanunueni. Kwa tuliomba kibali kwa waziri mkuu, tukapewa kibali, lakini tumeenda Wizara ya Ujenzi tukaomba specifications za gari tunalohitaji. Wizara ya Ujenzi ikatujibu na tukaendelea na manunuzi ya gari. Kwa hiyo hili swala la kusema tumenunua gari ambalo ni kubwa kuliko uwezo wa halmashauri, sidhani kama lina make sense. Lakini kusema kwamba tuna vituo vya afya ambavyo bado vinahitaji, of course yes, uhitaji bado upo wa vituo vya afya. Lakini niwaambieni kitu kikubwa ambacho labda mnaweza mkakifahamu. Kwenye huduma za afya mwaka 2016 tulikuwa tuna zahanati 7, vituo vya afya viwili. Lakini leo tuna zahanati, tumejenga zahanati 22 ndani ya miaka hii minne. Kwa hiyo kusema kwamba hatujapeleka fedha kwenye huduma za afya ni jambo ambalo nafikiri linahitaji mtu kujitoa fahamu kusema hatujafanya lolote kwenye afya. Lakini shule za msingi, kusema hatujajenga shule za msingi nalo ni jambo ambalo mtu anayelisema anahitaji afikirie mara mbili, kwa sababu ndani ya miaka minne tumejenga shule za msingi mpya 13. Shule za msingi mpya 13 na zote zinafanya kazi. Sidhani kama kuna halmashauri zinaweza zikawepo, lakini sio nyingi ambazo ndani ya miaka minne zinaweza zikajenga shule za msingi 13 mpya na shule za sekondari mpya 7, na zote zimesajiliwa na zinafanya kazi ndani ya miaka minne. Kwa hili swala la kusema hatujapeleka lesho ya mapato yetu kwenye miradi hiyo ya maendeleo ni swala ambalo kiuhalisia nafikiri linahitaji tu mtu ambaye labda anahitaji ufafanuzi, haelewi anachokisema, labda anahitaji kueleweshwa zaidi au kuja kuangalia mipango ya halmashauri yetu. Kwa hiyo ningeomba tu labda hao ambao wanaenda kwenye place kuongelea maamuzi halali yanayofanywa na halmashauri waje kuuliza huku ambako tunakaa vikao halali vya halmashauri kufanya maamuzi haya ya manunuzi haya, lakini na miradi ya maendeleo ambayo tunaifanya kwa maamuzi yetu ya halmashauri.